Alhaqu thani, haki ya pili, taalimuha dina wa wiqayatuha minan nar, Kumfundisha dini na kumkinga na adhabu ya moto. Jukumu la mwanamke kufundishwa dini, jukumu hili ni jukumu la mume. Mume anatakiwa kumfundisha mkewe dini, anatakiwa kumkinga mkewe na adhabu ya moto. Haki hii ni haki ambayo mke anatakiwa kuipata kutoka kwa mmewe. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza wazi katika kuibainisha haki hii ndani ya kitabu chake kitukufu. Anasema ndani ya Surat Taha aya ya 132, anasema wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na umma wake, waamrishe watu wako swala, nafanya subra juu yake. Waamrishe watu wako nyumbani swala, nafanya subra juu yake, vumilia katika kutekeleza swala. Al-Imam Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii akasema, ay hutha ahlaka ala as-salah, hutha ahlaka ala as-salah wa az'ijhim ilayha min fardhin wa naflin, wal amru bish-shay'i amrun bi jami'i ma la yatimmu illa bihi, fayakunu amran bita'limihim ma yuslihu as-salah wa yufsiduha wa yukmiluha. Anasema Al-Imam Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi, maana yake wahimize watu wako wa nyumbani swala na wakokote wao kwenye hiyo swala, wakokote wao kwenye hiyo swala, kwa maana walazimishe wao kutekeleza ibada ya swala ya faradhi, kadhalika ya sunna. Na amri ya kitu fulani ni amri ya vitu vyote ambavyo kitu hicho hakitimii isipokuwa kwa kupitia vitu hivyo. Itakuwa basi hiyo ni amri ya kuwafundisha wao kile ambacho kinatengeneza swala, kadhalika kuwafundisha wao kile ambacho kinaharibu swala na kile ambacho kinakamilisha swala. Mume anatakiwa kumfundisha mkewe swala na vyote ambavyo vinafungamana na swala, amfundishe swala, ulazima wake, wajibu wake, kadhalika amfundishe nguzo za swala, masharti ya swala, sunna za swala, kadhalika vitu vyote ambavyo vinafungamana na swala na dini kwa ujumla. Vitu hivyo mke anatakiwa kuvipata kutoka kwa mmewe. Kwa hiyo jukumu la kumfundisha mkeo si jukumu la shekhe. Maana kuna baadhi ya wanaume wao jukumu hili wanaliona kwamba ni jukumu la shekhe, ni jukumu la mwalimu. Yeye hapatilizi muda wa kuwa anajitahidi katika upande wa kuleta ugali kwa vesha, basi hapatilizi katika jambo la dini. Yeye haulizi kwamba pamesaliwa au hapajasaliwa, umesoma nini, haulizi yeye. Kwa nini? Kwa sababu anaona jukumu hilo ni jukumu la shekhe. Sasa jukumu hili sio jukumu la shekhe, jukumu hili ni jukumu la mume. Shekhe anakusaidia kwa sababu wewe mwenyewe hujui, wewe hujui, huna utaalamu wa dini, ndio maana shekhe akakusaidia, ndio maana shekhe akakusaidia. Sasa wewe umesaidiwa, umebebwa mgongoni, wapiga msamba, wajiachia kabisa. Hiyo sio sawa. Mume unatakiwa kulipatiliza jambo lako, Na kuhakikisha mkeo anasoma, anasoma dini, anajua kusoma Qur'ani, anajua kusoma Sunna, anajua dini. Vitu hivyo anatakiwa kupata kutoka kwako. Huwezi mpeleke madrasa ili shekhe akakusaidie, huku wewe mwenyewe ukijitahidi kusoma kwa jitihada ili umfundishe. Kadhalika wanawake, mnatakiwa mjue kwamba jukumu la kukupatiliza katika dini yako, jukumu hili amepewa mume. Pale unapoulizwa na mmeo, umesoma wapi? Je, umeswali? Usiwe mkali. Maana kuna baadhi ya wanawake wana tabia hiyo, yeye asiulizwe. Akiulizwa tu, je, umeswali? Basi anakuja juu, anakuja juu kwa maneno makali. Wewe unaona wenzio waswali muda wote tu, wewe unajiona ndo mcha Mungu peke yako, kwani hiyo pepo waitaka wewe tu? Vipi, mbona maneno makali? Kwa lipi? Ndio ili tu la kuulizwa kuwa umeswali au na lingine? Wapo baadhi ya wanawake wenye tabia hiyo, asiulizwe yeye, akiulizwa maneno makali mengi na ananuna. Wanuna nini? Kwani hutaki kukumbushwa? Badala ya kukaa ukamshukuru Allah kwa amekupa mume mwema ambaye anakukumbusha katika kheri, kwa sababu kujisahau kupo, waweza kujisahau. Sasa yeye anakukumbusha, wewe wanuna. Hilo si la sawa. Kwa hiyo usinune, muombee dua mmeo aendelee kukukumbusha katika hilo, kwa sababu hilo ni jukumu lake, hilo ni jukumu lake, na yeye ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.